Shirikisho la soka barani Afrika CAF limepanga wiki ijayo kuvitembelea viwanja vyote vitakavyotumika kwenye michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuona kama uwezekano wa kuvifanyia majaribio ya teknolojia ya video assistance referee. Awali teknolojia hiyo ilikuwa ikitumika kwenye mchezo wa fainali tu, lakini kwa mwaka huu CAF wataitumia kuanzia michezo ya robo fainali. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja kati ya viwanja vinavyotumika kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kama uwanja wa nyumbani wa mabingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, kama ambavyo tunafahamu kwenye kiwango kikubwa sana. Ujio wa teknolojia ya video assistance referee unaweza ukawa una faida kubwa sana kwa vilabu mbalimbali katika soka la Afrika kutokana na kile ambacho kinaonekana kuweza kuwa favor katika mazingira makubwa zaidi ya namna moja ama nyingine. So mashabiki wa Simba wanasema, mashabiki wa Simba tegemeeni kupata penalty nyingi nyingi, yani na follow za kutosha sana kutokana na msako wa Bernard Morrison pamoja na Luis Miquissone, hasa linapokuja swala la wao kucheza katika uwanja wa nyumbani. Unaona? So tunafahamu VAR, itifaki, kanuni, vitendo na utaratibu, utendaji wake kazi. Matumizi ya VAR wakati wa mchezo inajumuisha mpangilio ufuatao. VAR inatizama mchezo kwenye chumba maalum kinachoitwa VOU, Video Operation, huku ikisaidiwa na AVAR, na anayeendesha marudio hayo ni RO. Inategemea wingi wa kamera na maeneo zilipotegeshwa. Kama zipo nyingi, manake AVR na RO watahitajika zaidi ya mmoja. VAR ina uhuru na uwezo wa zaidi picha za marudio inayokwenda moja kwa moja kupitia runinga. VAR imeunganishwa na mawasiliano ya waamuzi wa mechi. Kama refa akiamua kutazama marudio, VAR itachagua picha itakayoonyesha tukio vizuri. Utaratibu sasa, refa na wasaidizi wake lazima kila wakati wafanye maamuzi kama vile hakuna VAR, isipokuwa kwa matukio ambayo hawakuyaona au hawana uhakika. Refa na wasaidizi wake hawaruhusiwi kutokufanya maamuzi, kwani hii itapelekea udhaifu kwenye kusimamia mchezo na italazimika kuwepo na marudio mara kwa mara na italeta taabu katika kama mtambo ukipata tatizo. Refa ndio mtu pekee anayefanya maamuzi ya mwisho. VAR ni kama wasaidizi wengine tu, inamsaidia na sio kuamua. Kutazama VAR moja kwa moja, inatazama kamera kwa goli, yani penalty, kadi nyekundu ya moja kwa moja au kwa matukio ambayo hayakuonekana na kutumia kamera na za maeneo tofauti tofauti na kurudia. VAR inaweza kurudia kwa kasi ya kawaida au polepole, lakini kwa ujumla marudio ya polepole yatatumika ili kupata usahihi wa tukio. Mchezaji ama kiongozi wa timu akionyesha ishara ya kuhitaji VAR au kwenda eneo la mwamuzi kutazamia marudio ataonywa kwa kadi ya njano. Mchezaji au kiongozi wa timu akiingia kwenye chumba cha kuongozea video ataonyeshwa kadi nyekundu. Matokeo ya mchezo hayatobatilishwa kwa sababu ya maamuzi yasiyo sahihi yakijumlisha au yakijumuishwa na video assistance referee VAR. Sababu ni msaidizi wa refa, VAR kushindwa kurudia tukio, VAR kushindwa kuendelea kwa matatizo ya kiufundi. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi uweze kuvifahamu katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuupigiwa mstari, na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni kama wamepanga kuja kuirasmisha VAR na Simba, maana yake watatumia katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenye mchezo wao wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikwambie tu kwa faida ya wale ambao wanaendelea kutizama up to now, miongoni mwa vilabu ambavyo vinasubiriwa kwa kiwango kikubwa sana kupangwa na Simba ni Kaizer Chiefs South Africa, unaona CR Belouizdad ya Algeria pamoja na club ya MC Alger kutokea kule kule Algeria kwa namna moja ama nyingine, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa katika mazingira ambayo yanaonekana kwa namna moja ama nyingine. Niachie maoni yako hapo, na unafikiri hii itaweza ikasaidia kwa namna gani na inaweza ikawa ni manufaa kwa namna gani kwa vilabu katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika? Naomba komenti yako na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.